Mpenzi mtazamaji wa Global TV, niko eneo hapa la Sinza na nimekuja nyumbani kwa mama Wema Sepetu, Bi Mariam Sepetu. Kama mnavyofahamu, kuna mambo yanaendelea mengi kwenye mitandao ya kijamii ambayo si mambo mazuri, ya kuumiza na ya kunyong'onyesha baadhi ya mioyo ya watu. Basi ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Revocatus. Twende tukamsikilize Mama Sepetu. Kuna vitu ambavyo atavizungumza, basi wenye kuelewa wataelewa na watu ambao wana ubinadamu watapokea nini ambacho mama anakielezea. Mama, habari
Nzuri.
za kwako mama?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza hongera, hatujaongea muda, hongera kwanza kwa kupata mjukuu, kwa kupata mume.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo la kushukuriwa. Tulisubiri kwa muda mrefu, hatimaye Mungu katenda. Chochote kile kwa Mwenyezi Mungu hakina ubishi. Na Mwenyezi Mungu akikwambia kwamba atakucheleweshea, lakini atakupa. Lakini mimi hapa nilipo, ingawaje naumwa, nakereka. Nakereka na mengi mno. Mwenye kujua Wema amezaa ni Allah peke yake. Mwenye kujua Wema hajazaa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Binadamu hawezi kumuingilia Mwenyezi Mungu na akasema yake anayoyataka. Haya yanayozungumzwa mitandaoni, na hasa huyu kwa mama yetu mzima, mtu mzima kama mimi, yamenikwaza, sikutaka kuongea chochote. Na hakuna mtu ambaye anashindwa kuongea. Kila mtu ana uwezo na ana mdomo aliopewa na Mwenyezi Mungu, anaweza kuongea chochote kile anachokitegemea na anachokitaka kukiongea. Lakini unapofikia hatua mtoto wako wa kumzaa anashambuliwa, inauma. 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 Hasa ukiangalia mama mtu mzima unaitwa kungwi. Hivi anamfunda nani kwa yale ambaye anayozungumza? Mimi nasema kwa yoyote yule ambaye ana doubt kuhusu mimba ya Wema, aende hospitalini alikojifungulia. Sefi nafikiri ataambiwa kila kitu. Ana daktari wake, leo namtaja, Dr. Neema. Aende akaulize Wema alikuwa na mimba au hakuwa na mimba. Alifanya kliniki pale au hajafanya kliniki pale. Nashindwa kuelewa, na hatushindwi kuongea na hatushindwi kumchukulia mtu yeyote hatua. Na sasa hivi niko tayari kumchukulia mtu yeyote hatua. We unataka uthibitishe huyu alikuwa na mimba au hana mimba. Nenda hospitalini, ulizia. Mimba ya Wema ilikuwa sio ya kificho. Vijijini watu wanazaa, anazaa sasa hivi anaenda kisimani. Mamangu alikuwa ni mkunga wa jadi, alikuwa anajifungua, anafanya kila kitu mwenyewe. Unakuta ameshaenda kisimani, ameenda kuteka maji, wanaenda kutafuta kuni. Wale walikuwa ni watu wa namna gani? Si wanawake kama sisi? Unamjaji Wema, mama mtu mzima, una miaka zaidi ya 60 au 50 na kitu, unamsema mtoto wa mwenzio ukiwa ni mwanamke, una akili timamu kweli? Mimi naona yule mama ni msungo, hajafundwa na haelewi, ameshindwa. Mimi ni mwanamke, mimi mbona nimetafuta namba yake ya simu, nimeipata kwa sababu naumwa kwa yale mwanamke mwenzio anayoyasema.
Mama, umeipata na umeongea naye?
Nimeongea naye ndio, lakini nataka nimchukulie hatua. Ameshindwa kufanya, ameshindwa kufuatilizia, akafanya utafiti wake, akapata evidence ya kutosha, akaongea. Yeye hata kama anaongea anataka kupata umaarufu, asipatie umaarufu kwa kukejeli watoto wa watu. Yeye asitegemee kwamba anamsema Wema kwenye mitandao aonekane kwamba yeye ni maarufu. Huo sio umaarufu, ni upumbavu na ni ujinga wa mama mtu mzima. Akae chini kwanza, ajitafakari. Asitegemee kwamba sisi tunashindwa kumfesi. Angefanya utafiti na asitegemee kwamba mimi Zuchu ni mwanangu, na asitegemee hayo yote anayafanya, ana labda anavutia upande mmoja, tutamfurahia. Mimi HadijaKopa ni ndugu yangu, ni mwanamke mwenzangu, siwezi nikagombana naye kwa vitu vya kipumbavu. Mimi nakutana na Zuchu, tunasalimiana, ananiamkia vizuri na kila kitu. Wasitake kugombanisha watu kwa maslahi yake.
Yeye anataka kutafuta umaarufu kupitia watoto wa watu. Hasa naona anasakama wasanii sana. Anawasakama kwa misingi ipi? Yule mama na akili, hebu akapimwe kwanza akili. Wajue ana matatizo gani. Huyo ni kungwi. Ndio maana nilimwambia wewe sio kungwi, wewe ni kuni. Huwezi kuwa kungwi, unasema watoto wa watu ovyo. Unaandama watoto wa watu ovyo. Afanye mambo ambayo atasifiwa. Watu watamzungumza kwamba akiwa mama, yule mama hafai hata kwa ndimu ya kulumangia. Hafai hata kidogo. Nimemchukia yule mama na naweza kumchukulia hatua anytime, namchukulia hatua. Asifanye kwamba umaarufu wake anataka kuchukua contents kupitia watoto wa watu, akome. Nasema akome. Mimi sishindwi kumchukulia hatua. Hanitambui mimi, hanijui. Mimi najijua. Mimi simwogopagi mtu. Naogopa moto na maji, sijui kuogelea. Naogopa moto na maji. Lakini yule mama, mwambieni akome kusakama watoto wa watu, akome kuzungumza watoto wa watu vibaya. Sio kwamba anafunda, yeye anatakiwa sasa hivi afundwe. Afundwe, sio mama wa kuelimisha yule mama. Mnamchukulia kwamba mnamwendea nyumbani kwake anaongea maneno mazuri, haongei maneno mazuri, anapotosha. Anapotosha, asione kwamba kapata umaarufu. Amepata umaarufu kweli? Amepata umaarufu. Umaarufu wake mimi nitamkomesha, nitampeleka anipe evidence zote za kujua kwamba Wema hakuwa na mimba. Hawezi kufananisha. Kila mtu, kila mwanamke ana matatizo yake ya kibinadamu. Unaweza kuwa na pressure ukavimba, unaweza kuwa na matatizo chungu nzima. Wamuache mwanangu jamani, wamemsakama vya kutosha, amefurahi. Amefurahi na sisi wote tumefurahi. Wanataka kumuua. Wanataka afanye nini dunia hii? Wanamtakia nini? Kila mtu Wema Wema, kila mtu Wema Wema. Kawakosea nini? Basi mseme hicho kizito sana, kikubwa sana ambacho Wema kawakosea. Aliyezaa ni Zuchu. Namshukuru na nampongeza, na Mwenyezi Mungu amkuzie mtoto wake. Nimefurahi sana. Na mimi ningekuwa sina matatizo ningeenda kumpa hongera, ningeenda kumuona mtoto. Lakini mimi pia na mzigo wangu hapa ambaye natakiwa ni ulee. Sasa waache, waache. Zuchu nampenda na nampa hongera nyingi sana. Mwenyezi Mungu amkuzie mtoto wake, amuondolee maradhi, amuondolee hasada na kila kitu. Lakini sio watu wengine wanataka kugombanisha watu, wanasakama hivi. Huyu mama ana akili timamu kweli? Huyu mama hebu akapimwe akili zake muone ana matatizo gani. Ana matatizo, yani ana matatizo kupita kiasi. Madaktari wapo wakampime huyu mama akili. Asijifaharishe kwa sababu ye ni kungwi, anajitutumua. Anajitutumua nini yule mama? Anajitutumua nini kusema watoto wa watu? Uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Sikutaka kuzungumza leo. Sikutaka kuzungumza leo. Mimi naweza kuachia wanasheria wangu wakafanya kazi. Wakafanya kazi tu huyo mama kungwi, nione tutafikishana wapi.
Na mama, tangu ambapo Wema amejifungua kukiibuka maneno kwamba kwanza walioji kwamba kwa nini amekuwa na makeup, kwa nini alikuwa anatembea kwa nguvu zote. Yaani kila mtu alikuwa hajui nyuma ya panzia kuna nini.
Hivi nataka nikwambie, day one mimi nimepigiwa simu. Wema kapelekwa hospitalini. Nimeondoka nimeenda pale. Wema alivyotoka theater ulikuwa huwezi kumwangalia kwamba ni Wema. Alikuwa anatetemeka, anatetemeka mpaka tunamshika mikono. Tukaambiwa hiyo ni kawaida ya mzazi yoyote akitoka theater. Kwa sababu nafikiri wana vidonge ambaye huwa wanapewa, wanaviweka chini ya ulimi. Alikuwa anasheki mpaka tulikuwa tunasaidiana namna gani, anaomba maji, anasema nishikeni, nipeni uji, nipeni nini. Yani walimpa masaa 8 hivi, 6 mpaka 8. Ndio akamletea uji taratibu. Wema yuko active. Umeelewa? Hakuwa na pressure. Hakuwa na tatizo lolote.
Umenielewa? Baada ya 3 days pale amenyanyuka, ilikuwa ni siku ya tatu.
Watu sasa pale walikuwa hawajui kama ile ni siku, wanajua labda ndo katoka kujifungua.
Ilikuwa ni siku ya tatu. Kwa nini mwanangu ni star? Kwa nini asijipendezeshe? Ha? We kama umezoea kutoka na matongotongo ni wewe. Mimi nawashangaa. Kwa nini asipendeze siku ya tatu na anaambiwa fanya mazoezi? Utaacha kufanya mazoezi unaogopa ulimwengu utasema nini? Utaacha kufanya mazoezi unaogopa huyu mama kungwe atasema nini? Mimi nawashangaa sana. Nawashangaa, siwaelewi. Kila mtu, wengine wapo wanaovimba, wengine wapo ambaye hawavimbi. Umenielewa? MIMI MWENYEWE NILIKUWA SIVIMBI. Najifungua leo, kesho nishanyanyuka. Mimi nilikuwa nachukua gari naenda kufanya shopping Kariakoo, namwachia mume wangu nani? Marehemu mume wangu namwachia mtoto. Sasa kama mtu una matatizo ni matatizo, ambaye Mwenyezi Mungu kakupa. Umenielewa? Mwingine anazaa sasa hivi yuko hoi bin tabani. Ni kulingana na damu ya mtu, ni kulingana na afya ya mtu na matatizo mengine ya kibinadamu, ya kiuzazi. Sasa wewe ukiwa mtu mzima huwezi kuyajaji. We ni nani? We ni nani unakosoa wasanii wote? Yeye anataka kuingilia wasanii wote, kuwakosoa, anajifanya anajua, anajifanya na mdomo sana. Una mdomo, kuna mtu ambaye hana, hakuna mtu aliyoletwa hapa duniani na Mwenyezi Mungu hana mdomo. Na tukiamua kusema kila mtu atasema lake analolijua. Umenielewa? Sasa yule mama amkome mwanangu, amkome mwanangu kama jinsi alivyokoma kunyonya ziwa la mama yake. Awazoee wale wale, lakini sio mtoto wangu. Yeye sio mtoto mdogo, anajua. Hawezi kuwapa wasanii hata wapate relifu. Anataka kujifanya kila kitu anaweza kudadavua anavyotaka mwenyewe kudadavua. No, mwambie ni tena mimi asiingie kwenye 18 zangu. Asiingie, wanaonijua wananijua, yeye hanijui. Hanijui, mimi siogopi. Siogopi kitu chochote. Simuogopi mtu akishanichokonoa tu. Akihakikisha amenichokonoa, ajue anaruka na mimi. Na sasa hivi wamwache mwanangu alee mtoto wake na tunamlea.
Hapo hapo mama, tuachane na hayo mama. Mimi nataka tu kujua kwamba furaha yako kwanza kwa kumuona mjukuu kwa mara ya kwanza.
Allah, wala usiseme. Nilikuwa namsubiri na wajukuu. Nina wajukuu hapa na wajukuu Marekani. Umenielewa? Nimefurahi huyu, na nampenda. Yani nimefurahi kupita kiasi kulingana na yale yote yaliyokuwa nasemwa. Unajua sitaki kuzungumza mengi kwa sababu waja watasema tu. Lakini furaha yangu ndani ya moyo, nimefurahi sana. Sichoki kumshika, sichoki kumlea, sichoki kuamka, kumtolea pampasi, sichoki kumuosha, yani sichoki kitu chochote. Na kama wanatafuta 40 nani kaikataza 40? Nimekataza mimi. 40 mimi ndo nimeikataza. Nimesema 40 sitaki na sitaki na sitaki.
Kwa nini mama?
Sikutaka tayari ya kazi gani? Mtoto bado mdogo. Kumveza veza kila wakati mtoto ya kazi gani? Ya kazi gani? Sasa hivi sisi wenyewe tu tunaumwa. Umenielewa? Imetosha, imetosha. Jamani, muacheni mwanangu. Muacheni mwanangu. Siku ya tatu tuko pale ndo kaanza kufanya mazoezi. Waja ndo wakayashika. Amepaka, mlitaka atoke na matongotongo. Hawezi kutoka na matongotongo. Lazima ajipendezeshe, lazima kidogo perfume hapaki. Hapaki perfume kwa sababu ya mtoto, lakini lazima apendeze. Lazima ajue kwamba hata kama nimezaa. Mimi mwenyewe nilikuwa nikitoka huwezi kujua kwamba ndo mie enzi zangu. Huwezi kujua kwamba nimetoka kwenye uzazi. Sasa waliozoea kutoka na matongotongo sijui na nini, watajijua wenyewe.
Nini ambacho nachomwombea Wema sasa, kwa sababu kashajifungua yale maneno mbalimbali, sijui nani, sijui huyu anamuita majina, unamtakia nini wewe?
Mimi namtakia kila laheri. Wanamuita wao, lakini sio sisi. Umenielewa? Wao wanamuita kwa sababu wamemshindwa. Wema bado yuko juu tu. Hata wafanye nini, Wema bado yuko juu. Nyota yake hawawezi kuipindua.
Watamsema sana na waendelee kumsema, endeleeni. Endeleeni kumsema, lakini hamtomuweza Wema. Hamjui nimemkoshea nini. Sasa nyinyi ambaye hamjakoshewa, mmekoshewa mavimavi, hamjakoshewa mpenda penda, mtajijua.
Unamzungumziaje Baba Hole? Maana yake ndio baba wa taifa tuseme.
Nimzungumzie nini? Sina la kumzungumzia zaidi. Mimi nashukuru mtoto tu. Mimi nashukuru mtoto. Mimi nashukuru wameniletea mjukuu, basi nashukuru. Kile kilichoshindikana kimewezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Mimi nafurahi kwa kweli, nafurahi sana. Sina la kuzungumza zaidi. Nawashukuru kwa kuniletea mjukuu. Wanaosema Wema kazaa sijui nini, labda kabeba AI, ni yao wenyewe. Ya wenyewe. Nyinyi wenyewe si mlienda kwenye baby shower yake na kuuliza sasa wewe. Wewe si unaniuliza mimi? Wema hakuwa na mimi.
Tulienda mama, tulienda.
Wema hakuwa na mimi.
Alikuwa naye.
Sasa hao wanaojua sana, wanaojiona kwamba wanamjua Wema sana. Tena na waheshimu. Mimi mnanijua, mimi mambo yangu huwa sibembelezagi mtu. Nikubembeleze wewe nani? Nikubembeleze wewe nani? Niwabembeleze nyie nani? Nyie Mungu mtu mmetuleta hapa duniani. She. Wema kwanza kakulia matawi ya juu. Umenielewa? Mume wake nani, babake alikuwa balozi. Sio balozi wa nyumba kumi kumi kama mimi. Alikuwa balozi wa kimataifa. Sasa shauri zao.
Na ulikuwa ungetamani mzee Wema Sepetu angemshika mjukuu wake.
Wena anavyopenda watoto. Mume wangu alikuwa anapenda watoto sana, sana sana sana. Alikuwa na mapenzi ya watoto. Ukitaka mkorofishane, we vuta watoto. Anakuambia sitaki kabisa, watoto wangu niachie. Alikuwa na mapenzi sana na watoto. Sana sana sana. Sasa jamani, mimi nasema mwacheni mwanangu jamani. Mwacheni Wema atulie, analea. Msimchonganishe pia. Msimchonganishe na Zuchu. Msimchonganishe, msituchonganishe na family ambaye tunaelewana nayo. Mdili nyinyi yanawashindeni yenu, mnabebea ya watu mbelekwa. Mbeleko mnazibeba kwa watoto watu, mkome. Tena mkome. Nimeshawachokeni, mkome jamani. Jamani mkome.
Haya mama, mimi naomba nikushukuru sana. Na kuna watu wengine kwenye comment walikuwa wanasema wewe madawa yao weka wa pili first.
Ni wao, sio mimi. Aweke wa pili, mimi nawaweka.
Mama, mimi nakushukuru sana. Pole kwa mazira haya ambayo yanatokea kwenye mitandao, lakini maisha huwezi ukawazuia watu kusema.
Sasa ni wazoe, lakini mimi nawaambia ukweli. Wajisakame kwanza, wajiangalie. Ukimnyoshea mwenzio kidole hivi, ujue kwamba vingine vinakuangalia wewe. Mjue kwamba nyinyi hamko 100% perfect. Mna matatizo kama binadamu mwingine alivyokuwa na matatizo. Swala ni kwamba komeni, nasema komeni, angalieni yenu, komeni, komeni, komeni.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikia Mama Sepetu, Bi Mariam Sepetu ameweza kueleza na kutoa la moyoni. Mwenye kusikia amesikia, mwenye kuelewa ameelewa, lakini ameweza kueleza ukweli na mambo mbalimbali ya uzushi yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Joseph LEVOCATUS. Endelea kutizama Global TV.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi.
Kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.